Diwani wa kata ya Majengo tembelea wananchi wa kata ya Majengo mtaa wa Uhuru, wananchi ambao wameamua kuchanga pesa zao kwa ajili ya kutengeneza barabara ambazo zilikuwa zinawapa changamoto katika kufika kwenye nyumba zao.
Jambo la kwanza, nimekuja kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kuchonga barabara. Niliambiwa karibu kilomita 3 kwa kutumia nguvu zenu nyinyi wenyewe. Mnavyofanya hiyo michakato, mimi sikuwepo hapa Tunduma, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa dunia ni kijiji, tuliendelea kuwasiliana na mwenyekiti wangu akinieleza mipango mliokuwa nayo. Nampongeza mwenyekiti, nampongeza balozi wangu makini kabisa Mwasenga kwa ajili ya kufanya organization ya kuhakikisha jambo linakwenda. Na hatimaye nilivyorudi kutoka safari, nilifika, nilimkuta balozi huyu akikimbia nyuma ya greda wakati ndo linaanza kule kule juu, akikimbia nyuma kulifuata na kukimbia mbele kuelekeza kwamba pitisha humu. Balozi, hongera sana. Kupata balozi kama huyu ambaye anaweza kaacha shughuli zake akaongoza greda la kwamba lisiharibu miundombinu hii. Maanake pale juu watu wamejenga mifereji kama walivyojenga. Kwa hiyo balozi alifanya kazi kubwa ya kusimamia ili miundombinu isiharibike. Baba wa watu amevaa na mokasi. Leo nimekuja ili niwaeleze kama alivyowaelezeni meneja wa TARURA. Tulikuja hapa tuliwaambia tunaendelea kupambana kuhakikisha tunapata barabara, na tulikuwa kwenye bajeti. Amewaambia halmashauri ya mji wa Tunduma ina urefu wa barabara karibu kilomita 200. Hiyo ni Tunduma yote, sio Majengo peke yake. Na hizi barabara kutoka huku, kutoka 30 na kitu zimeishia mpaka 30 na kitu. Hiyo ni majengo mapya peke yake. Tena sio majengo mapya peke yake, majengo mapya kutoka hapa mpaka kuishia kwenye mashine za mpunga. Ndio kuna barabara kutoka namba 1 mpaka 30 na kitu. Ukienda kule chini kutoka mashine za mpunga kuelekea kule chini, zile barabara zimepewa majina. Injinia, tulileta hili eneo la Nyati Hoteli kwa pale nyuma, zile barabara zake hazijasajiliwa. Lakini kuanzia stendi ya zamani kwenda kule, zile barabara zina majina. Za hapa tulileta, meneja, tunaomba zisajiliwe haraka ziingie kwenye satellite kama zilivyo barabara za huu mtaa wa Uhuru. Tumepambana ndugu zangu, amesema Vitimaru hapa. Tumepata barabara namba 8, tumepata barabara namba 3, tumepata barabara namba 4. Tunavyozungumzia barabara namba 8 ni barabara sijui ile ya kutokea transformer mpaka mwisho, alafu imepandisha mpaka kule shuleni. Namba 3 mnaijua na namba 4 mnaijua. Zimeingia kwenye bajeti ya 24 25. Bajeti hiyo inaanza mwezi wa 7. Na nimuombe meneja wa TARURA na kuomba mbele ya wananchi hawa, tunavyosema bajeti ya 23 24 25 ina maana inaanza mwezi wa 7 mwaka huu, inaisha mwezi wa 6 mwaka kesho. Sasa kwa niaba yenu, kwa kuwa amekuja, nimuombe, maana hatujapata majengo mapya peke yetu, tumepata kata zote barabara vipande kidogo kidogo. Naomba bajeti ya 24 25 basi mwezi wa 7 tu unavyofika fungu. Na ndio maana tumechukua hivi vyombo vya habari, haya tunayoyaongea kwamba mmejitolea na mmefanya kazi kubwa, yataruka dunia nzima. Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan atayaona kwenye mitandao, na yeye anaweza kawa na jambo la kufanya hapo. Vipi jamani? Ndiyo lengo la kuleta hivi vyombo vya habari ili Hii habari yenu hii iruke, waziri wa ujenzi aione, Dr. Samia Suluhu Hassan aione, mbunge wetu ana habari kwamba tuko hapa na tunaendelea kupambana naye kuhakikisha mtaa huu unatengenezwa barabara kwa kuanzia na changarawe na kumalizia kwa lami. Barabara ni mifereji. Tunaona hapa pako vizuri kwa sababu pana mfereji hapa. Inaweza ikawa barabara ya udongo, lakini ikijengewa mifereji inakuwa ni barabara ya kudumu. Ndugu zangu, nimekuja nimekutana na changamoto. Mwenyekiti wangu ameniambia watu wa RUWASA wamesema lipeni mabomba mliokata. Mwenyekiti alivyoniambia nikasema hapana, hebu twende tuonane na meneja wa TARURA. Tukaonana na meneja wa TARURA, alafu tukamtafuta meneja wa RUWASA. Nadhani amekuja mtu wa maji hapa, atakuwa na la kuzungumza. Nilitaka wazungumze wote nimalizie. Sasa kwa kuwa amekuta nimeanza, wacha nimalizie. Mwenyekiti akaongea nao akasema fanyeni tathmini ni kiasi gani tuwalipe. Wamekomaa kabisa kwamba tulipe. Nasikia ilitakiwa kulipa karibu 700,000 alivyoniambia meneja wa RUWASA siku tumekutana kwenye kongamano pale, nilimwita na injinia Mkopi. Alinisaidia kumbembeleza meneja wa RUWASA.
Mimi nianze kwa kujitambulisha, naitwa Zawadi Omari Mwasenga, ndo balozi wa mtaa huu wa Uhuru, eneo la Majengo Mapya. Mimi kama kiongozi, wananchi kwa kweli waliweza kutoa mawazo yao kwa namna ambavyo waliona barabara zetu kwa kweli zimekuwa si rafiki kwa maeneo yetu kama yalivyokaa, wakaona sio vema, wakatoa mawazo yao kwamba tuweze kujichanga tuone namna gani ya kuziboresha hizi barabara angalau zipitike, kwa sababu wakati wa mwanzo walikuwa wanashindwa hawa wananchi namna ya kufika na gari zao nyumbani, wakaona sio vema wafanye kitu. Wakasema, balozi, tunaomba itisha mkutano ili angalau tuweze kuona nini tuweze kufanya ili tuboreshe barabara zetu ziweze kupitika. Kwa kweli mimi nikalipokea kama kiongozi, nikaitisha mkutano, tukaweza kujadiliana kwamba jamani, tuweze kupata angalau kiasi cha shilingi milioni 3,500,000, tukachangishana kwamba tuweze kuziboresha hizo barabara ambazo ilikuwa ni kilomita 3.5 kwa ajili ya kuziboresha hizi barabara zetu. Kwa hiyo hili jambo limeendelea kufanyika. Kwa kweli lazima niseme kitu hapa kwamba wananchi hawa, mimi kama kiongozi kwa kweli nawapenda kwa sababu ya ule mwitikio na namna ya mawazo yao na jinsi ambavyo wanajitolea. Kwa kweli nawapongeza sana hawa wananchi wangu mnavyowaona. Kwa kweli mimi sina unafiki, naongea ukweli wa Mungu. Hawa wananchi wanajielewa na wananchi hawa wana moyo wa kufanya, na hata hizi barabara mnazoona zimelimwa, naongea hivi kwamba bado hazijafikia kiwango kukamilisha hizo kilomita 3.5, tunaendelea na naamini tutamalizia. Lakini ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, alione hili jambo walilofanya wananchi kwamba ni jambo kubwa, wanaisapoti serikali. Yeye kama mheshimiwa aliangalia hili jambo kwa wananchi, kazi walioifanya, anakwenda kufanya nini kwa ajili yao hawa wananchi. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la pili, wananchi hawa awafanyie nini kuwasapoti kwa kazi walioifanya. Mimi kwa kweli sitakuwa na mengi sana, nasema asanteni, lakini naomba hili jambo Mheshimiwa Rais popote alipo alikimfikia awafikirie hawa wananchi namna ya kuwasapoti. Asanteni.
Naitwa Juliana Mkumbwa, nakaa mtaa wa Uhuru, kata hii ya Majengo. Basi na sisi tunashukuru kama wananchi, barabara zetu tulivyoona hazipitiki, kama wakina mama na wakina baba tukajichanga kwa ajili ya kuboresha barabara zetu. Basi mimi niwaombe wanaosimamia barabara na hasa TARURA waweze kutusaidia upande wa mitaro na sehemu ambazo hazina makaravati. Lakini pia kilio chetu tunamlilia mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunajua ni msikivu, ni mama ambaye anafanya maendeleo. Kumbe atuangalie na sisi mtaa wa Uhuru, maeneo yetu nyumba zimejengwa kwa mpangilio, na tunatamani barabara zetu aweze kutuwekea lami ili tuwe tunafika Vizuri manyumbani mwetu. Tunaamini mama anaweza na viongozi wanaohusika na ujenzi wa barabara wanaweza, watuangalie, wazipe kipaumbele barabara zetu za mtaa wa Uhuru. Asanteni sana.